Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, tunaendelea na Hikma za Luqman katika Surat Luqman, na jana tulielezea umuhimu wa kuwafanyia wema wazee wawili wangaliko hai mpaka kufa kwao, uendelee katika kutekeleza. Kama utatekeleza taa ya hali ya juu kwa wazee wawili na kutumia hikma, basi utakuwa min alfaizin insha Allah. Lakini sasa wakati mwingine unapambana na wazee ambao wanashiriki katika mambo mbalimbali ya kumasi Mola Subhanahu wa Ta'ala, katika ushirikina, katika kutenda kabair, maovu makubwa, kuanzia kuvuta sigara, ulevi na mengineyo, zina na mengineyo. Haya, hapo unataka wewe ukiwa ni mtoto namna gani utasarraf, utumie hikma kubwa sana kwa kupiganisha mambo mawili, kujaribu kila njia kuwazuia wasiendelee na hayo, na wakati huo huo kuendelea na kuwa mwema kwao. Kwa hikma kubwa utumie hapo. Inapokuja aya inayofuatia aya 15, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum faunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Na maana aya hii, wa in jahadaka, na pindipo hawa wazee wako wawili wakifanya juhudi kubwa, wakijitahidi sana, ala an tushrika bi, kukupeleka katika ushirikina, ili unishirikishe mimi na miungu ya uongo, ma laysa laka bihi ilmu, kwa miungu ambayo huna ilmu nayo, unaimjua wewe ni Mungu mmoja tunaye ni mimi. Kwa hivyo Allah anasema hivyo, kwa hivyo niabudu mimi, wacha miungu yote. Kwa hivyo ikiwa Luqman al-Hakim anavyoeleza katika jumla ya hikma zake na kumnasihi mwanawe, aya hii waliosema kwamba haya maneno amesema Luqman al-Hakim kumwambia mwanawe, kumnasihi mwanawe, lakini maneno ya Allah, au ikiwa Allah anayesema kuelezea yale ambayo Luqman akiwa anamnasihi mwanawe, ikiwa hivyo ikiwa hivi, lakini nasaha ni ya mtu kukaa na wazee wake kama ipasavyo, kuto kuwatii katika maasi, lakini kukaa nao na kuendelea nao katika maisha kwa wema mpaka unawazika. Aya anasema wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tutihuma, na pindi wakikushikilia kunishirikisha mimi na ambayo huna ilmu nayo, basi usiwatii. Lakini je, usahibuma fi dunya maarufa, usiwatii lakini kaa nao duniani kwa wema, kaa na wao kwa wema mpaka unawaaga. Wattabi sabila man anaba ilayhi, na ufuate na uelekee kwangu mie ile njia ambayo yule anayeelekea kwangu, yule anayeabudu na kumtii na kutekeleza maamrisho yangu, fuata njia yao. Thumma, ujue kwamba baada hapo, ilayya marji'ukum, ni kwangu mimi kurudi kwenu. Faunabbiukum bima kuntum ta'malun, ili nikwambieni yale mlikuwa mkiyafanya. Anaendelea kumnasih mwanawe kwa kusema ya bunayya, na hii ya bunayya ni kumkaribisha mtoto kwa kumwita kama ile tasghir, kwa kudogosha, kuna ya ibni, ya ibni, ya ibni, ya bunayya, ya litasghir, kumfanya awe mdogo zaidi na kuonesha mapenzi zaidi ya baba juu ya mwanawe. Kwa hivyo ni njia ya kumvutia mtoto ya bunayya.
Innaha in taku mithqala habatin min khardal fatakun fi sakhratin au fi samawati au fi al-ard ya'ti biha Allah inna Allaha latifun khabir. Aya hii inasema nini? Anamnasih mwanaye, ya bunayya, ewe mwanangu, innaha, ujue ya kwamba, in taku mithqala habati min khardal, hata kikiwepo kitu cha uzito wa chembe ya khardali ndogo sana, fatakun, hichi chembe hichi cha khardali, fatakun fi sakhra au fi samawat au fi al-ard, ikiwa chini ya jabali, ikiwa iko mbinguni, ndani ya mbingu au ndani ya ardhi, ndani ya jabali, ndani ya mbingu, ndani ya ardhi, yati biha Allah, Allah bila shaka atakileta, anakijua kilipo na atakileta. Bimaana kwamba hapa mfano wake, mfano alivyosema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Hata ukifanya chembe ya dharra, chembe ya atom ndogo kabisa ya kheri, utaiona siku ya siku, siku ya siku. Hata ikiwa katika dhambi umefanya chembe ndogo kabisa, itakuja, utaona kila kitu kimo katika kitabu chako. Utapowekwa vitabu, kitabu la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, akiwachi kikubwa wala kidogo isipokuwa kitabu hichi kimedawini, kimeandika. Kwa hivyo chembe hata iwe ndogo vipi ya khardal, na imechukuliwa mfano khardal, chembe ya khardali ni mbegu, chembe nduchu kabisa, ambacho hata ikiwa amali yako ndogo usidharau, hata ikiwa amali ndogo ikiwa ya kheri usidharau, sababu zake kubwa kwa Mola. Ikiwa jambo la shari la maasi usidharau, ulete istighfar, kwa sababu kwa Mwenyezi Mungu hakuna dogo. Yati bi Allah, usipuuze kitu chochote mbele ya Mola, kila kitu kitahesabiwa siku hiyo. Na hii ni nasaha ya kumtanabahisha kwamba Mwenyezi Mungu anajua kila kitu, hakuna kinachofichika kwake. Kwa hivyo jitahidi usimwasi kwa wakati wote na mahali popote. Inna Allaha latifun khabir, hakika Allah latif. Hapa limetumika neno latif, ni mjuzi wa vitu vilivyofichika, viduchu kabisa vilivyofichika, na khabir, na mwenye habari za yote na kila kitu kilichokuwa, hata kiwe kikubwa vipi. Al-lutf, kuna upole, na lutf inapokuja latif na khabir, basi ni mambo madogo madogo sana. Na imeripiti maneno haya yameripiti tena katika surat Al-Mulk, aya inayosema wa asiru qawlakum au ijharu bihi, ficheni kauli zenu, tangazeni, toeni sauti, pazeni sauti. Innahu asiru qawlakum au ijharu bihi innahu alimun bidhati sudur, anajua yaliyokuwa ndani ya vifua vyenu. Ala ya'lam man khalaq, asijue yeye ndo aliumba, aliyeviumba vitu hivi, na asijue na habari zake. Wa huwa latif al-khabir, naye ni latif mwenye kujua vilivyofichika kabisa na visivyofichika vilivyokuwa dhahiri kabisa. Wallahu a'lam.